Wengi tunamuita Mungu, tunatamani Mungu ashuke, lakini hata nikufahamishe, hutokaa umuone Mungu anashuka yeye kama yeye tena, lazima atatumia mwili. Ezekiel 37, mtu mmoja anisomee hapo.
Ezekiel 37 kuanzia mstari wa kwanza na Mungu inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii juu kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia.
Amen. Fungua Amosi 3:7.
Amen.
Nisikilize kwa makini tu kwa leo, japo kidogo, na unielewe, itakusaidia.
Amen. Amina.
Ili usije ukawa unaenda kanisani alafu unatoka kama ulivyoingia.
Amen.
Tunaelewana?
Amina. Amosi 3 mstari wa 7 na Mungu inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Zikaishi hapo. Nitawapatia maandiko mengine. Kama unaandika, andika nguvu ya neno la kinabii juu ya maisha yako.
Amen. Amen.
Mungu akubariki. Kitu kimoja kabla sijaendelea mbele, nataka niwataarifu. Mungu alipoumba mbingu akaiumba na nchi. Nchi alimkabidhi mwanadamu. Tunaelewana vizuri?
Amina.
Mungu alimkabidhi mwanadamu dunia. Baada ya kuwa amemkabidhi mwanadamu nchi, Mungu akawa hana mamlaka binafsi ya kufanya chochote bila ya mwanadamu hapa duniani.
Amina.
Kwa Mungu akitaka kutimiza jambo lake, akitaka kufanya jambo lake, kwa sababu hapa duniani kilichoruhusiwa kufanya kazi ama kutenda kazi ni kitu kimoja tu, chenye mwili peke yake.
Amina.
Kwa manake ili matokeo yaweze kuonekana, lazima roho yoyote inayotaka kusababisha matokeo, roho yoyote inayotaka jambo lionekane hapa duniani, lazima ipate kitu kinaitwa mwili.
Amen.
Ikipata kitu kinaitwa mwili, ndipo inaweza timiza ajenda yake hapa duniani.
Amina.
Kwa baada ya Mungu kuwa ameiumba dunia hii, wengi tunaomba, wengi tunamuita Mungu, tunatamani Mungu ashuke, lakini hata nikufahamishe, hutokaa umuone Mungu anashuka yeye kama yeye tena. Mungu ili afanye chochote ambacho utakuja kuomba ama uliwahi kuomba ama utakuja kuomba kwenye maisha yako, lazima atatumia mwili. Lazima atatumia mwili. Kwa unapokuwa unamuomba Mungu jambo lolote, Lazima kwenye akili yako uwe na concept, uwe na kitu, uwe na akili hii kwamba pamoja ninamwomba Mungu hata nijibu kutokea rohoni tu, ghafla vitu vionekane kwao. Atafanya ama atatumia kitu kinaitwa nini? Mwili kunisaidia kwenye maisha yangu. Sasa kitu kimojawapo ambacho Mungu anakitumia sana hapa duniani nyakati za kale na nyakati za sasa ni manabii zake. Mungu ana wanyama hapa duniani, ana ndege, ana nini, ana wanadamu wengi pia, lakini anasema hatofanya jambo lolote bila kuwafunulia manabii zake siri yake. Kwa nini Mungu hufunua siri kwa manabii? Sio ili wajue, ili watabiri.
Amina.
Mungu akinifunulia siri mimi nikajua jambo fulani linaenda kutokea, bado haina maana yoyote aliyoifanya kama angebaki nalo. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Mungu anapofunua jambo kwa nabii, kusudi kubwa Mungu analolitaka ni nabii afungue kinywa atabiri. Akisha tabiri, Mungu tayari kapata chombo, Mungu tayari kapata mwili wa kuweza kutumia kutimiza lile anataka kufanyeje, kutimiza. Kwa tunaona Mungu anamchukua Ezekieli, anampeleka kwenye bonde la mifupa, anamwambia tabiri juu ya mifupa hii.
Amina.
Kwanza na moja, hii mifupa inaweza kuishi? Mungu kabisa alikuwa anajua, lakini kwa nini moja mwanadamu? Kwa sababu anafahamu kwa namna moja ama mwanadamu anapaswa ahusike ili muujiza uweze kutendeka.
Amen.
Kuna vitu Mungu anataka kutenda kwenye maisha yako. Kuna mambo Mungu anataka kutenda maisha yako. Mojawapo ikiwa ni kubadilisha jina lako.
Amina.
Mojawapo ikiwa ni kukupa jina jipya.
Amen.
Mojawapo ikiwa ni kukutajirisha.
Amen.
Nataka nikwambie hakuna jambo Mungu atafanya bila kumhusisha mwanadamu.
Amina.
Na mwanadamu mmojawapo ambao Mungu umuhusisha ni manabii zake.
Amen.
Kwa nini manabii? Kwa sababu ni watu ambao Mungu amewatenga kuwa wasemaji wake.
Amina.
Ukifuatilia vizuri historia za Biblia, hata njaa ilipokuwa ikitokea kwenye taifa, wanadamu ama wafalme walikuwa walaumu wakulima, walikuwa walaumu wafanyakazi, walikuwa walaumu wafanyabiashara, walikuwa wamlaumu Mungu, walikuwa na walaumu manabii.
Amina.
Kuna majira Samaria ilikamatwa na njaa. Mfalme wakati anapita zake akapata taarifa kwamba kuna mama mmoja aliahidiana na mama mwenzake kwamba bwana, kwa sababu ya njaa imezidi, hatuwezi kufa huku tuna watoto. Leo tutachemsha mtoto wako, tutamla nyama, alafu kesho itakuwa ni zamu yako, itakuwa ni zamu yangu, na mimi nitatoa mtoto wako, tutamchemsha, tutamla. Yule mama akawa mwaminifu, akakubaliana naye. Siku hiyo akachemsha mtoto. Njaa ilikuwa imepiga mpaka wanafikia hatua ya kula nyama za wanao. Unaweza ukajua njaa ilikuwa ni kiasi gani, si ndio eh?
Amina.
Akasema tutamchemsha mtoto wako, alafu kesho tutachemsha mtoto wako. Sasa mfalme, yule mama alikuwa mwaminifu, akaruhusu mtoto wake akachemshwa. Kesho ilipofika zamu ya yule mama naye kumtoa mtoto wake, yule mama akaanza kuwa mbishi. Alivyoanza kuwa mbishi, vita ikaanza. Vita ilipoanza, taarifa zikamfikia mfalme. Mfalme alipokuwa akizunguka zunguka akapata taarifa kwamba kuna mambo yanaendelea. Mfalme aliposikia taarifa zile, Biblia inasema akararua mavazi yake.
Amina.
Akasema kichwa cha Elisha kikibaki juu yake, basi mimi sijawahi kuishi.
Oh yes. Amina.
Kwa nini? Naomba ujifunze kitu hapa. Kwa nini mfalme, wewe ndo rais wa nchi, ndo ilibidi ujue namna ya maisha kwenu, ndo ilibidi ujue watu wanapataje chakula. Kwa nini ukutane majanga kwenye taifa? Kwa nini ukutane majanga kwa watu na umlaumu nabii? Kwa nini? Kwa sababu nabii kwa neno lake moja ana uwezo wa kubadilisha mazingira yote ya kitaifa.
Amen.
Tunaona Biblia inasema ilifikia hatua mpaka mavi ya njiwa yaliuzwa kwa bei kubwa sana. Nadhani wewe hujawahi kutamani hata kula majani. Lakini mavi ya njiwa yalikuwa ni dili kwenye ule mtaa. Matajiri ndio waliweza kula mavi ya njiwa kwa sababu yalikuwa inauzwa kwa bei kubwa sana. Biblia inasema, angalia nguvu ya neno la kinabii.
Nataka nikubadilishe ufahamu wako leo japo kidogo, ili uamini kile unachokuwa unatamkiwa na kianze kutokea kwenye maisha yako.
Amen. Amina. Amen.
Kwa sababu bila ya kuamini kile unachotamkiwa hakitokati kitokee kwenye maisha. Sasa mfalme baada ya kuwa amerarua mavazi yake akaita askari akamwambia, nenda kanikamatie nabii anaitwa Elisha. Askari akapanda farasi akaenda. Wakati anaelekea Elisha akasema, kuna mtu anakuja, fungeni milango. Baadaye alikuja akagonga gonga hodi akasumbua sumbua Elisha akatoka nje akamuuliza shida nini, na akamwambia nimekuja kukamata, mfalme ataenda kuchinja kichwa chako. Elisha akauliza tatizo ni nini, kama ajui vile. Akasema wewe hujui kwamba humu njaa imekuwa shida, alafu uko hapa wakazi gani sasa na uko hapa na njaa inaendelea hapa. Elisha akamwambia yule askari, nisikilize, njaa inaenda kukoma kesho majira ya asubuhi, chakula kitauzwa kwa bei ndogo sana kuliko ambavyo hata chakula kilikuwepo. Ni hali ya kushangaza kidogo, si ndio?
Amina.
Chakula hakipo. Yaani kama wewe sasa hivi una hela, alafu nakwambia majira ya siku kama mbili ninakuona ukiwa unasafiri unaenda China unanunua bidhaa, utanielewa?
Hapana.
Kwa sababu unafahamu kabisa mfukoni sina hela, alafu sina connection ya aina yoyote.
Yoyote.
Natamani Mungu ashift ufahamu wako kidogo ili uweze kuelewa nguvu ya neno la kinabii linavyoweza badilisha maisha yako ukiamini.
Amina. Amen.
Elisha akamwambia yule askari, kesho majira kama haya, kumbuka Samaria nzima hamna chakula. Kwa ilibidi kama kitaletwa kiuzwe kwa bei kubwa, sio bei ndogo. Lakini alisema kitauzwa kwa bei ndogo. Yule askari akacheka, akasema, si unaona wewe utakuwa umechanganyikiwa. Samaria nzima haina chakula, una store ya chakula utatuletea? Akamdhihaki Elisha. Mnamjua Elisha alikuwa ni mtu wa mabango naye. Alipomdhihaki Elisha, Elisha akamwambia, sasa sikiliza, sasa nikwambie, kwa sababu hujaamini, kuona utaona, ila hutokula katika hicho chakula.
Amina.
Kesho ilipofika, naonesha nguvu ya kinabii.
Amen.
Kesho ilipofika, ilikuwa sio zamu ya yule askari kulinda kwenye lango, lakini kwa sababu ya neno la kinabii, yule anayepanga zamu kwa ajili ya maskari kulinda malangoni, na ilikuwa sio zamu ya yule askari, lakini kwa sababu ya neno la kinabii, yule anayepanga zamu alijikuta anamchagua yule, anamuweka kwenye lango ili alinde siku hiyo kwenye lango.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Na ilikuwa sio zamu yake, na maskari wengine wapo, lakini akajikuta kuna kitu kinamsukuma, akajikuta anamchagua yule askari, anasema wewe kesho ndio utasimama langoni.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Kesho yake mzigo wa chakula unaingia, watu katika kugombania chakula, yule askari akakanyagwa akafa. Neno la kinabii ukiliamini lina nguvu kubwa sana.
Amina. Amen.
Mimi kitu ambacho nataka ukikamate hapa kidogo, Elisha anamtabiria yule askari, anamwambia kuona utaona, ila hutokula katika hiyo sehemu, hutokula ila utashuhudia chakula kimeingia, alafu baadaye hutoweza kula. Alafu ilikuwa sio zamu ya huyo askari kulinda pale kwenye lango, ila yule anayepanga zamu akajikuta anawaza ampange huyo askari siku hii, akujua hata ni kwa nini. Akasema najisikia tu na wewe leo, kesho ndio utakuwa wapi? Kwenye lango. Leo hii ninaweza nikakutabiria, na mtu alikuwa hana plani kabisa ya kukubariki, alikuwa hana plani kabisa ya kukupa hela, alikuwa hana plani kabisa ya kuambatana na wewe, alikuwa hana plani kabisa ya kukupa kazi, lakini kwa sababu ya unabii, una malesha frakadea, neno likamsumbua akajikuta amekupa kazi.
Amina. Amen. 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 Amen.
Neno likamsumbua akajikuta amekupa hela.
Amina.
Neno likamsumbua akajikuta amekuajiri.
Amen.
Naongea na watu hapa, kama naongea mtu mmoja nisikie amina yake, kama tuko wote hapa.
Amen.